Abboo afaan garriin beektaa? Afaan Booranaa beektaa?
Afaan Oromoo nan beeka.
Afaan Booranaa beektaa?
Nan danda'a.
Abboo afaan Oromoo beektaa? Afaan Oromoo beektaa? Beektaa afaan Booranaa beektaa? Ana moo afaan Somali walitti beektaa malaika
The precise answer for this question, I will take a shahada.
No, taking Shahada is not a must. And I think even the mosques are full.
Let me give you an example and answer me precisely.
No, to your example, I don't have your answer. I don't have your answer. I don't have your answer to your example, but you can give it. Continue. Continue, my brother from Ethiopia, from another mother. Bilal ibn Rabah, na wewe unakuja kutusumbua hapa. Na akhawata.
My question is not another, just based on this question, let me give you an example and answer me for precisely.
Okay, give you example.
Here is a book here in the table.
Eh?
Here is a book on the table.
Pardon?
Here is a book on the table.
Books or book?
Books, book. Here is a book on the table.
Books. We have two books here, or four. One book and many books.
For instance, there is three books.
Yes.
Then pick all of these books, I say.
Pardon?
Pick all of the book, all of these books. I command you. You understand me?
Let me be the example.
Have you seen? Kullu nafsi, it says.
Yes. Listen, your example is very nice.
All life.
So pick this. He has picked the three books.
He picks all of them.
All of them.
Yeah.
So is he a book?
There is no book.
My friend, is he a book?
Not him.
He's not a book.
No, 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 no.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! La ilaha, la ilaha, Muhammadu. Thank you. He has picked, Evans has picked the books, but Evans is not a book. So Allah created the dead, but he cannot die. Is Al-Hayyul Qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati.
Wait, wait.
Allah says, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
I'm not finished. Wait a couple of minutes just. I'm not finished.
I'm coming back to you. You have given a very good example.
I'm not finished. Wait, just example.
You have given a good example.
Just a minute. Just a minute. Then he picks all of the book. Then all life.
Can you speak to the microphone?
Okay. All.
Evans, are you a book? Yani wallahi hawa magali.
It's not a book. I say
Hawa gali wanakujanga na swali wanafikiri ni kubwa, alafu tunawalamba kama ice cream. Takbir!
every living being, it says, means every being which have all souls.
Living being. Yes. Yes, living being.
Christian believers say that Jesus is Lord because of that he died and he resurrected.
No, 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 no. That is another topic.
All human
No. My friend, that is another topic. We say every living being.
being.
But there is one who created those living.
No, no.
No, no.
Every living being is destined to death and you shall.
Takbir. Anaruka juu kichwa chini. Waislamu takbir. Just give me a second. Waislamu takbir. La ilaha. Wallahi raha. Ukiwa Muislamu raha si raha. Ukiwa Muislamu raha si raha. Muislamu ndio mtu duniani akiulizwa swali hatafuti ujanja ujanja, anatoa aya, anatoa hadithi, anatoa akwali ya ulama, anatumia kiasi. Yani hakuna ujanja ujanja. Hakuna ujanja ujanja, ni Qur'ani kitabullah wa sunnati rasulu sallallahu alaihi wasallam. Iko hakuna maulama wamesemaje? Anatafuta ulama anaweka. Hakuna ulama wamesemaje, inatumika kiasi. Kwa sababu kuna mambo mengine kama yamekuja sahi ya mobile na nini, maulama huwa wanatumia kiasi katika kutoa jawabu au kufafanua. So ukiwa wewe ni Muislamu, wallahi jivunie kuwa Muislamu, kwa sababu ni neema kubwa sana. Imagine Muislamu kaa, alafu Mungu angekuumba, alafu ukuwe kama Joseph shemeji yangu, inna lillahi, ama uwe kama ndugu yetu huyu kutoka Ethiopia, inna lillahi. Lakini wewe Muislamu, angalia, Mwenyezi Mungu anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sio kama Waislamu mnanielewa? Yaani ni mambo hivi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume waabudu rabbaka hata yatia yaqin, mpaka ikufikie yakini. Hii ndio Muislamu anaamini, na Muislamu hana wasiwasi, anajua Allahu la ilaha illa Hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina wa ma khalfahum. Allah anasema lillahi ma fi samawati, ni vyake peke yake Mwenyezi Mungu ako juu ya hiyo, hayuko yani. Allahu akbar. Wallahi mimi nilikuwa gal, namshukuru Mungu kwa kuniongoza. Shekhi, wewe angalia watu kama sasa, wewe vuta picha, huyu ni Abu Jahali na mtume yuko hapa. Zingeteremka haya, zingeteremka, zingeteremka. Kwa hivyo Waislamu tujivunieni kuwa Waislamu, alhamdulillah. Alafu Waislamu, mimi nimekuwa shughuli kidogo, tusijajua kuna you can speak from the microphone.
Okay. My first question is related with the first question. Did you get me my point?
Yeah.
Okay. So Christian believers or Christian church believers say that Jesus is Lord. He dead, he crucified, he dead, and he resurrected. You understand me? Then, which means he is the Lord. But he didn't dead like a human being.
Yes.
Human being dead once, just dead. Or he, someone, for instance, if I passed away, just I passed away. I may not resurrect. But because of he is Lord, he resurrected. So, in this Surah, as we read that the
Okay, let me just have a clarification.
wait, every soul will taste the death.
Listen, listen, let me have a clarification.
Okay.
The Christian believers, they believe Jesus died and he resurrected.
As a Lord. Yeah.
He died or he was killed? Was he killed, crucified, nor he died a natural death?
Wait, he comes with the flesh.
There is a difference between death.
The Lord comes with the Lord comes with the flesh.
No. I'm not asking that.
The Lord comes with the flesh.
Listen, my friend, what is your name?
Praise that.
Faisal.
Yes.
Okay, we call you Faisal before even you become a Muslim. Faisal, was he killed or he died?
Okay. He crucified for our sin.
No. So he died through crucifixion.
Yes.
Was he resurrected or he was risen by God Almighty?
No. He's Lord. Just he's Almighty. Jesus.
Listen, listen my question.
Okay.
After he died, he went to the grave.
After he died,
Who rose him?
he know himself.
Huh?
He know himself.
He know himself.
Because he's Almighty.
God did not raise him.
Even when they put him to the grave,
Listen, listen. I agree with you. We have someone on the cross.
okay,
Who was he?
the Lord, yes,
The Lord Jesus. And who was crying, Eloi, Eloi, lama sabachthani?
Lama sabachthani,
My Lord, my Lord, why have you forsaken me? Who was crying?
Jesus.
Oh, Jesus, your Lord, was crying to another Lord.
Yeah, I can.
Jesus is on the cross and he's crying, my Lord, my Lord, why have
Yes. Leave me.
you forsaken me?
Yeah.
And Jesus is Lord. Am I right? And he's crying to another Lord. Faisal,
Yeah.
Jesus is Lord.
Yes, he's Lord.
He is put on the cross and is crying, my Lord, my Lord, why have you forsaken?
Yes. Me.
Who is forsaken?
The Lord.
Listen, who is forsaken?
And in the Christian context, the Holy Father,
No, I'm not asking to the, I'm asking according to the scripture.
the Holy.
Someone is on the cross, you are telling me is your Lord. And the Christian, they believe. But he's crying, my Lord, my Lord, why have you forsaken? Hesabu imekuwa ngumu.
Yeah, I got your point. I got your point, but yes,
You got my point. So Jesus is Lord.
yes, Jesus is Lord.
And he's crying to another Lord.
No,
Eloi, Eloi, lama sabachthani. We can read it. Matthew.
wait. We say that God.
Not you, not you, the scripture.
No, the scripture says, or not, not that.
Eh?
We say that God is Almighty.
Listen.
We say that.
Give him the mic. Give him the mic.
Wait, wait.
Okay, listen. Give him the mic. Let me talk to him. Hey, my friend.
Jambo.
Jambo, mimi naitwa Salim Ndeda, Muislamu.
Mimi naitwa Wiki Wycliffe.
Wiki. Wycliffe.
Oparanya.
Mkristo, Mkristo eh.
Wycliffe Oparanya, Mkristo.
Eh.
Shida yako?
Mi wewe unauliza ati Yesu aliuliwa.
Sijasema Nauliza alikufa na njia gani?
Unasema aliuliwa. Alikufa kwa njia ya msalaba.
Oh, kwa hivyo aliuawa kupitia msalaba.
Lakini unaweza soma John 10:17 tuambie ilikuwa aje.
John 10:17.
Eh. Ndio ujue nani alimuua na nani alimrudishia maisha yake.
Mpe asome. Okay, mpe. Kwa hivyo yule alimuua ndo yule alimrudishia. Kwa hivyo wale walimweka msalabani ndio walimfufua Yesu. 10:17 John. Inna lillahi, inna lillahi, hadha musiba wallahi, musiba wallahi, kukua gal. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Allahu akbar. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Twende. Soma John, mwalimu, soma ile umepewa.
Na ndio hiyo tu.
10 ngapi?
17.
Inasemaje?
Ndiposa Baba anipenda,
Ndio.
ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Ehe. Ndio.
Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena.
Ehe. Ehe.
Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
Mpe.
Sawa.
Mtu ambaye anatoa uhai wake, kwa Kiswahili nyepesi amefanyaje?
Huyo si mtu bana.
Nasema hivi.
Huyo si mtu.
Nasema nani si mtu?
Ule anato okay, sawa.
Ngoja. Nani si mtu? Ngoja.
Okay, ni suicide.
Subiri.
Ni suicide.
Wycliffe.
Okay, ni suicide.
Wycliffe, hey Wycliffe.
Iko sawa.
Wycliffe. Mbona naona kama wewe mzee?
Iko sawa.
Ngoja.
Iko sawa.
Subiri.
Eh.
Mimi naona kama wewe ni mtu mzee.
Iko tu sawa.
Subiri, usiniogope.
Eh.
Nani si mtu?
Na wewe leta hiyo swali yako.
Sijalete hiyo.
Mtu ule anatoa uhai wake anaitwa aje?
Anakuwa amefanyaje?
Amefanya suicide.
Amefanya suicide.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu alifanya suicide.
Na huyu mtu amefanya suicide, anarudishaga uhai wake? Mtu akishafanya suicide anarudishaga?
Hawezi rudisha. Hawezi.
Hawezi.
Mpe huyo.
Huyu alirudisha ama hakurudisha?
Mpe huyo. 10:39 Matendo ya Mitume. 10:39. Narudi kwako tu. Charles. Mpira iliisha bwana. PSG walichukua Champions League. Kuwa tu mpole.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi
Ehe. Tunayo sisi ni mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika mji wa Yahudi
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua, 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 wakamtundika mtini.
na katika Yerusalemu, ambaye alijiua. Alijiua. Mpe. Nani aliuawa?
Yesu.
Ni Yesu aliuawa. Alafu akatundikwa wapi?
Mtini. Hiyo umekubali.
Mpe aendelee. Mpe aendelee sasa, mpe aendelee.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu.
Hey! Wewe stupid. Wewe soma vizuri.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu.
Hey! Huyu kijana hana akili. Mpe mzee. Wewe kijana wewe akili ni nywele. Wewe tutakupeleka kwa kinyozi.
Hiyo maandiko iko sawa.
Inasema hivi.
Aliuliwa
Ngoja, inasema hivi. Ambaye walimuua wakamtandika,
kwenye mti.
ambaye ni nani aliuawa?
Yesu Kristo.
Ambaye sio mtu, si ni kweli?
Ndio.
Sio mtu, si ndio?
Ni mtu, ni mtu, tuseme ni mtu. Iko sawa, ni mtu.
Kisha baadaye nani alimfufua?
Mungu akamfufua. Kwa hivyo leo umekubali alikufa. Leo kwa mujibu wa kitabu umekubali Yesu alikufa na akafufuka.
Kwani kuna shida? Asante. Akafukoja.
Umekubali akafufuliwa.
Ngoja. Kwanza alifanyaje?
Aliuawa na watu, Allah akamfufua.
Aliuawa na kina nani? Kisha nani akamfufua? Kwa hivyo mwenye uwezo wa kufufua ni nani?
Kwa hivyo tuelewane hapa, tuko hapa, iko tu sawa.
Ngoja, subiri. Ngoja. Sawa. Wycliffe, sibisha.
Iko Allah akamfufua.
Wycliffe, sina ubishi.
Hata mimi sina ubishi.
Sina ubishi. Kwa hivyo sina ubishi.
Mimi nimefurahi leo kusikia umekubali Yesu aliuawa.
Asante. Asante. Mimi nimekubali au maandiko inasema?
Kwani unaisoma kama uikubali?
Kwani listen, listen my friend Wycliffe.
Wewe unapeana ushahidi ya kitu ukubaliani nayo. Wewe unaitoa kwa nini?
Wycliffe, wewe umetoa hapa, nikataka kuonesha kitu kinaitwa contradiction.
Okay.
Contradiction.
Okay.
Mimi naamini, wewe unaamini Amerika iko?
Mimi najua iko.
Unajua ama unaamini?
Najua iko.
Ushaenda Amerika?
Nishaenda.
Ushaenda?
Nishaenda. Wewe unajua Maka iko.
Sasa mimi najua iko.
Huyu anajua Maka iko. Wewe ushaenda.
Mimi nishaenda. Nishaenda.
Wewe ushaenda.
Asante.
Mimi nishaenda Amerika.
Nisa, ngoja, asante. Ni kweli.
Najua iko.
Asa, na wewe unajua Maka iko?
Nishaenda. Mimi sijui Maka iko.
Hujui? Na unajua kama kuna Saudi Arabia?
Sijui.
Lakini unajua Amerika?
Najua sababu nimeenda.
Akili ni nywele, mpe chance. Inna lillahi. Wajua mzee nimemheshimu, nilikuwa nataka kumpa andiko la mithali, lakini muache tu.
Salim.
Kesho akuje. Ngoja kidogo. Unajua kuna jamaa, kuna watu ambaye ni wajinga na washenzi. Kibaki alikuwa anawaita wapumbavu. Unajua hapa huwezi kuniambia ati unaamini, ni maandiko tu tumetoa, imeandikwa kwa Biblia yake kinyume na anavyosema. Kuna tofauti ya kusoma na kuamini, vitu viwili tofauti. Hata Biblia inatuambia Yesu aliwekwa msalaba, lakini si Waislamu hatuamini, lakini imeandikwa. Je, inakuja controversy? Kitu ambacho kina controversy hakiwezi kukubalika mbele ya ushahidi. So kuna kusema umekubali, yaani huyu jamaa amekuja hapa na umri yake na heshima yake, anataka kunilazimishia imani ya babe. Siamini, ninasoma kwa sababu ni Biblia yao imeandika, sio mimi. Kwani mimi nikitoa nina uharamu? Kwani mtu akitoa ndio ameamini?
Naye akitoka Qur'an
Sawa, tukubaliane, mpe. Kwa hivyo mtu akitoa andiko analiamini, si ni kweli? Na vile Jose anatoanga aya kwa Qur'ani pia anaamini, si ndio?
Yaani kwa sababu mnini Waislamu, hiyo ndio mnaamini.
O, lakini yeye haamini.
Mimi sijui, utamuuliza. Ako na imani yake, utamuuliza kama
Unaona jamaa Waislamu naelewa kitu. Yaani Jose akitoa andiko ni kwa sababu sisi Waislamu tunaamini.
tunaelewa. Muulize Jose yuko hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Jose yuko.
Mimi
Wacha tumpe mic atujibu hiyo swali.
Mimi nikitoa andiko la Qur'an.
ngoja Jose, sijakuuliza chochote. Sijakuuliza chochote. Sijakuuliza chochote kabisa. Sijauliza. Nilikuwa na dini na huyu mgonjwa wa Ebola. Sasa mmeniletea mtu wa
typhoid, typhoid,
COVID. Nilikuwa na deal na Ebola, sasa hii COVID imekuja.
COVID.
Ngoja kidogo, inatosha hiyo. Mpe huyu mzee wangu tumalizane. Alafu Waislamu takbir.
Salim.
Ngoja kidogo.
Salim.
Ngoja kidogo niongee na hao Waislamu kidogo.
Kidogo tu dakika. Oh, sawa.
Sasa niongee nao. Waislamu, naomba mtu mmoja hapa anisaidie shilingi 1000 nimfanyie dua. Kuna mtu ana shida hapa amesema nimuombee. Kwa hivyo naomba tu Muislamu, usitake kumjua wewe, mstiri tu hivyo, Allah atakustiria aibu yako. Nani atanisaidia shilingi 1000? Basi 1000 tu. Barakallahu fik. Ndugu yangu kijana yetu, wallahi Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tusemeni amin. Allah amfungulie milango ya kheri. Kazi yake ambaye anafanya ya biashara, Allah amkuze na ikuwe kubwa. Mwenyezi Mungu amsahalishie afungue duka. Mwenyezi Mungu ampeleke umra na haji.
Tuko na macho nne, nataka uongezea tano.
Mwenyezi Mungu amkinge na kila shari na kila balaa. Mwenyezi Mungu aharamishe macho yake kuona umaskini mpaka anaondoka katika dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie yeye ni mwenye kuridhika na kadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mjalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli wa sallim wa barik ala. Mpe urafiki au okay, ulikuwa unatoa maoni, toa maoni.
Nilikuwa nataka kuuliza swali moja.
Oh, una swali sasa?
Kuna swali ulikuwa unamuuliza huyu.
Nani?
Huyu rafiki yangu huyu.
Au huyu ni kijana yangu huyu.
Iko sawa tu.
Shida yake ni moja.
Sawa, shida.
Anajua na naelekea wapi.
Hiyo shida wewe unaijua.
Anajua ni kijana yangu, anajua shida yake.
Sasa nikikuuliza swali.
Shida yake ni hana tabia ya kunywa maziwa. Hana tabia ya kunywa. Na sisi Waislamu tukiamka asubuhi kwanza tunatafuta anogen, maziwa ya ngamia au maziwa ya ng'ombe. Hiyo ni adhana.
Salim, usipotee tena. Kesho patikana.
Shida yangu, mzee wangu mpe mic.
Hawajadhini bado.
Ndio hiyo. Charles, ukiona nimepotea hapa, endanga kutafuta school fees ya watoto.
Ni ukweli, ni ukweli, lakini unapotea ukirudi.
Mimi bado nasomesha.